Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana Diamond Platnumz baada ya kuweza kufika nchini Afrika ya Kusini ameweza kufanya bonge moja la investment baada ya yeye kununua nyumba nyingine. Tunatambua kabisa kwamba Simba ana nyumba huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa jambo ambalo amelifanya, aliona kwa kuwa amekwisha ahidi kwamba atakuwa huko ndani ya muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, akaona kwa nini asiweze kuvuta nyumba nyingine, kwa sababu ile tayari tulikwisha ona walikuwa wakiishi ZARI pamoja na familia yake na mambo mengine kama hayo kabla ya kuhama. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufanya na kuweza kushare jambo hilo katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kwamba tayari amekwisha chukua mjengo mpya, na naweza nikasema huyu ndo msanii mkubwa ambaye Watanzania wengi wamekuwa proud na yeye kwa sababu amekuwa akiendelea kuwapeperushia bendera yao vyema. Sasa hebu jiulize, wasanii wengi wamekuwa wakilalamikiwa na kuambiwa wamekuwa na ufujaji wa pesa kwa sababu mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kipindi wakiwa na pesa basi ni tofauti na vile ambapo wanakuwa wameishiwa. Sasa jambo hilo naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo ambalo anastahili pongezi, na hii ni siri ambayo wengi walikuwa labda hawajaweza kuipata. Sasa naweza nikasema imevuja kwa sababu tayari wambea watapata shida, kwa sababu kuna wale ambao hawapendi mafanikio ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba, wataendelea kubaki na kushika tama kwa sababu Simba anaendelea kuwanyosha. Tumeona deals mbalimbali ambazo amezisaini Simba. Sasa hapa kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kukupatia huduma iliyo bora zaidi kwa kuendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia mara moja. Bwana Simba si mtu wa mchezo mchezo, kwa sababu jambo ambalo amelifanya na deals ambazo amekuwa akiendelea kuzisaini, amekuwa akiendelea kuwashangaza watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakibwabwaja bila kujua ni nini hasa anaingiza. Nguri wa Bongo Flava Diamond Platnumz hivi karibuni tuliweza kuona ameshare mambo mengi na mazito, na vingi zaidi alikuwa akihusisha ile issue ambayo ilikuwa ikizungumzia, ambayo ilikuwa ikimhusu kwamba masuala mazima ya viewers na uingizaji wa pesa, lakini wengi walibeza, lakini alikuja na evidence na kuweza kuwaonesha watu kwamba ni kiasi gani ambacho anaingiza, na watu wote wakakubali, kwa sababu siku zote mtu kama amekuletea uthibitisho, sasa unaendelea kubisha nini? Utaonekana kwamba wewe ni chizi. Sasa jambo hilo naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo ambalo watu wote walikuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, na hivi sasa naweza nikasema Simba baada ya kuweza kusaini deals mbalimbali kama hivi juzi kati tuliweza kuona deals ambayo wameweza kuisaini na muziki ambayo ilikuwa ikijumuisha zaidi ya bilioni 11. Unaweza kuona ni kiasi kirefu zaidi cha pesa, lakini ni shughuli ya Simba, hakuna kitu kingine, ukubali ukatae, huyo ndiye Simba. Sasa mambo kama haya naweza nikasema yamekuwa ni mambo makubwa na mazito zaidi, kwa sababu wasanii mbalimbali wamekuwa wakijaribu kuweza kupambana na kuweza kuona wanafikia mafanikio makubwa kama hayo, lakini naweza nikasema kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya ni kuweza kufocus kwenye yale ambayo wanayafanya. Simba ni msanii ambaye alitoka katika stage ya chini sana mpaka kuweza kufanikiwa kufika stage ya juu na mambo mengine kama hayo. Sasa ukubwa wa Simba na mambo ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya ambayo amekuwa akiendelea kuwashangaza watu wengi na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa nyuma yake, na wengi wakidai kwamba kwa nini Simba asiwe mfano wa kuigwa. Kiukweli naweza nikasema Simba amekuwa akipata wakati mwingine mijadala mbalimbali hata huko bungeni, na watu wakisema kwamba kweli vijana wanatakiwa kuinvest kama vile ambavyo Diamond Platnumz amefanya. Jambo hilo naweza nikasema ni jambo kubwa kwa sababu ukubwa wake pia vile vile mambo ambayo anayafanya yameendelea kuwashawishi watu na hata kusema kwamba kuna ukubwa ambao yeye mwenyewe anautengeneza na hivyo anastahili pongezi. Mimi pia sina doubt na Simba kwa sababu ni msanii ambaye kiukweli kama utachagua yeye kuwa role model wako basi utafika mbali. Achana na wale wote ambao wamekuwa wakipiga majungu na kuleta zogo kila kukicha, ambao haijulikani hata kesho yao inakuwaje, huku wengine wakiwa wanaendelea kupambana kumshusha Diamond Platnumz. Kwanza kabisa yeye ndo anakuonesha kwamba mafanikio yapo huku na ni kwa namna gani unaweza kuyafikia mafanikio yako.
Kwa sababu mambo kama hayo hayahitaji haraka, lakini pia vile vile unatakiwa kuwa mstaarabu na mtu mpole zaidi ili uweze kufanikiwa. Na pia vile vile anakwambia uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini jambo kubwa anakwambia Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anampa motivation kubwa zaidi, kwa sababu anakwambia hata wazo la mara ya kwanza la yeye kuweza kununua nyumba nchini Afrika ya Kusini halikuwa la kwake, ila Zari alimwambia kwamba ni vyema sasa uweze kununua nyumba huku kwa sababu tayari una familia na hauwezi kuwa kila siku utakuwa unapanga. Na ni jambo hili ambalo linaonekana tena hata kwa mara nyingine tena baada ya hivi sasa tunavyoona nyumba mpya ya Diamond Platnumz, huenda Zari akawa ana mchango mkubwa zaidi kwenye hili. Kiukweli naweza nikasema nimpongeze Diamond Platnumz kwa hatua kubwa aliyofanya. Sasa wewe jiulize tu, baada ya yeye kwenda nchini Afrika ya Kusini ambako alisema kwamba atafanya kazi kwa muda wa miezi miwili mpaka mmoja, ameona isiwe kesi, kwa nini apange, na akaona aweze kuvuta nyumba nyingine. Sasa kama pesa ipo utafanya, lakini kama pesa haipo, niamini mimi kwamba hilo litakuwa ni jambo gumu, lakini pia vile vile zitakuwa ni ndoto arinacha, utaishia kuota na kusema kwamba utafanikiwa, lakini hautoweza kufika popote pale. Juhudi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, lakini mchango wake katika jamii inatosha kuonesha kwamba yeye ni icon katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz amekuwa akifungua milango mbalimbali kwa vijana ambao wanajituma katika harakati zao za usanii. Kiukweli naweza nikasema kuimba leo hii imekuja kuwa kazi kubwa ambayo inawaingizia vijana pesa nyingi, licha ya kwamba zamani ilikuwa ikionekana ni kazi au biashara ya wahuni. Leo hii Simba ameweza kuajili zaidi ya vijana wengi zaidi. Kwa hivyo unaweza kuona ajira alizoweza kuzitoa kwa vijana kutokana na harakati zake za muziki na hata kuweza kufanikiwa kufungua vituo vya redio na televisheni vya Wasafi FM na Wasafi TV ni kitu kikubwa zaidi. Kiukweli anastahili kupewa pongezi, lakini pia vile vile mafanikio yake ambayo ameendelea kuyapata hivi karibuni ameendelea kuwachanganya na kuwachachafya wale wote wa Mbeya ambao walikuwa hawapendi kuona kwamba Simba anafika mahali ambapo inatakiwa awepo. Nini mimi naweza nikalizungumzia hili? Moja kwa moja Simba anakuwa anaendelea kuwaonesha vijana kwamba hakuna jambo gumu au hakuna jambo ambalo linaweza likakushinda. Unachotakiwa ni kufocus, lakini pia vile vile kuweza kupangilia vitu vyako vizuri ili uweze kufanikiwa na kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile wanakwambia usije ukasikiliza maneno ya watu, na wanakwambia kama kuna mtu anazungumza vibaya juu yako na wewe kweli ukakata tamaa, basi utakuwa umeamua wewe mwenyewe, kwa sababu mambo kama hayo binadamu hawaishwi kusema hata siku moja. Hata ufanye mema kiasi gani, lakini wataendelea kukuzungumzia kwa mabaya. Kiukweli Simba ni moja ya watu ambao wamekutana na changamoto kama hiyo, lakini siku zote wanakwambia ili uwe kufika mbali zaidi unahitaji pia maadui, sio kwamba unahitaji tu marafiki. Sasa jiulize, kama watu wote watakuwa wakikusapoti, ni nani ambaye atakuwa akipinga harakati zako na pia vile vile kuona kwamba hapa unakosea, unatakiwa ufanye hivi? Diamond Platnumz ameendelea kuonesha mchango wake, lakini pia vile vile ameendelea kuonesha ukubwa wake. Achana na hayo maneno ambayo anazungumziwa. Kiukweli mashabiki wake wameendelea kuenjoy na kufurahi kutokana na umoja ambao wameuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zari baada ya kuwa pamoja huko nchini Afrika ya Kusini, na hivi basi walivyoweza kununua nyumba, naweza nikasema hii inaweza ikawa ni baadhi ya story mpya ambazo zimetokea hivi karibuni, na pia vile vile mashabiki wake wakazifurahia sana. Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza nini ambacho unahisi Diamond Platnumz anakifanya ni kizuri au kibaya, au wapi anakukosha au wapi anakukwaza. Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unatakiwa au unaomba kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.